Read after me. Fuatisha kusoma. Flee. Kimbia, hasa hatari. Flee. Kimbia, hasa hatari. Fling. Vurumisha au tupa kwa nguvu. Fling. Vurumisha au tupa kwa nguvu.
Hey! Sasa majibu yako ya kujifunza Kiingereza kwa urahisi yamekwisha kupatikana. Hii ndiyo channel yako kwa ajili ya kujifunzia Kiingereza. Unangoja nini sasa? Subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako ili uendelee kujifunza sasa. Mwambie na yule mdogo wako, unangoja nini?
List of irregular verbs part 22. Orodha ya vitenzi visivyo vya kawaida sehemu ya 22. Present tense. Wakati uliopo. Past tense. Wakati uliopita. Past participle tense. Wakati uliopita timilifu. Flee. Kimbia. Flee. Kimbia. Fled. Alikimbia. Fled. Alikimbia. Fled. Amekimbia. Fled. Amekimbia. Fling. Vurumisha. Fling. Vurumisha. Flung. Alivurumisha. Flung. Alivurumisha. Flung. Amevurumisha. Flung. Amevurumisha.
Kwa kujifunza Kiingereza kwa utaratibu, hii ndiyo chaneli yako. Na kama ndiyo mara yako ya kwanza kabisa unafungua video hii na unakutana na somo hili, usihangaike. Wewe nenda moja kwa moja mwishoni kabisa mwa video hii, angalia kwa juu hapo utakuta kapicha kameandikwa irregular verbs. Bonyeza hako kapicha.
Utaanza kusoma kuanzia somo la kwanza kabisa linalohusiana na vitenzi visivyo vya kawaida. Tenga kamuda, tafuta kalamu na daftari, andika notes ili hata unapokuwa hauko online, basi unakuwa unajikumbusha kwenye daftari. Kwa kufanya hivyo, utaona Kiingereza kinakuja chenyewe taratibu. Usisahau kuwashirikisha wengine.